Mambo ya Ebola, hao wazungu wanataka kufanya na sisi wa Afrika biashara. Kwa sababu gani? Wanataka waende watafute pesa kwetu, Ruto aende akope, tukuwe na madeni mingi, endelee kutuumiza sisi wa Kenya. Na William Ruto, wacha sisi tukwambie hivi. Kwa kusema ukweli, Ebola iko. Wacha pia kuenda kuzunguka hizi mainchi zingine. Kaa hapa kwetu wewe pia, Mr. President. Kaa kwa ofisi ufanye kazi. Utaenda huko tuletee Ebola ijae hapa. Mr. President, wacha kukua tourist kwa sababu unaweza toka hivi uende venye unaendanga hivi uturudishie Ebola. Tafadhali kaa pale, Mama Recha akupikie chakula mzuri ukule. Sisi bado tunakuhitaji tukupeleke nyumbani 2027. Ukienda hivyo, unajua Ebola ukisalamia tu mtu hivi, ujipake tu kidogo hivi, wewe umeenda nyumbani. Sasa kama sisi watu wa one term tunasema hivi, William Ruto kaa pale State House, Ebola isikushike, wacha kutangatanga huko kwingine, kwa sababu unaweza tenda utangatange upatane na Ebola ukuje tuumize sisi, kama na sisi hatutaki kukufa kama hatujakupeleka nyumbani. Tafadhali Mheshimiwa William Ruto, tunakungojea 2027 kwa hali na mali. Asante.
Naitwa Oria TB, mnatoka Siaya County. Na Mr. Speaker, leader, 'cause I'm going to be a leader, Mr. Speaker. Tunataka kuambia Trump na hizo nchi zingine ya kwamba Kenya sio dustbin ya Ebola.
Kizungu bwana.
Ebola mukitaka Ebola iende Congo ama iende Tanzania ama Ethiopia, sio Kenya. Na kuna wale watu washatumwa Kenya, Mr. Speaker, wenye wako na Ebola. Na ukitaka kuona mtu ako na Ebola, Mr. Speaker, angalia ni mtu anavanga koti as usual. Mtu mwenye ako na Ebola, Mr. Speaker, ni mnono kama ndugu yako engineer. Na sisi tunasema kama engineer umetumwa ulete Ebola hapa kwa bunge, tutakusafirisha Kongo. So this country is not a country of dustbin. Sisi tunasema ya kwamba kama mnataka kuleta Ebola Kenya, muangalie nchi yenye mnapeleka Ebola, sio Kenya. Sisi hatuna Ebola, hatuna Ebola. Na ati Trump anasema eti Kenya ndio destination ya watu kutibiwa. Bwana, nataka kuambia Trump, hii Kenya yetu sisi tuko sawa, tuko sawa. Mr. Speaker, niko very happy, Mr. Speaker, ya kwamba leo hii ndugu yetu, brother yetu, member yetu from Bunge la Mwananchi Jacaranda Evans Kidero ako free by the help of Babu Owino, Mr. Speaker. This is why mimi nakufanga na huu jamaa. This is why mimi wana support, na support Babu Owino, Mr. Speaker. Kusupport kiongozi si lazima eti uishi Karen ama Runda. Unaweza support kiongozi na unaishi hapa na wewe umejua umeishi aje na umejipanga aje. Sisi tuna support Team Linda Mwananchi na sisi sasa tuko na senior counsel, Mr. Speaker. Tuko na senior counsel James Orengo. Unajua wakati niliambia James Orengo hii mambo ni ngumu, Mr. Speaker. Yeye ananiambia anasikia Prince Indah. Nikamwambia mheshimiwa, hii mambo sio ngumu. Akaniambia Oria, hiyo mimi wacha ni dance Prince Indah. Nishatuma Simba Babu Owino ako huko. Babu Owino amewakilisha kila kitu. Anaongea na lawyer kizungu kubwa kubwa na kona senior counsel wenzake hadi case Evans Kidero ako nje. Na mimi kama lawyer tulienda na Kamau juu sisi tumesoma law sisi wote. Tulienda na Kamau kwa sababu tuliona wakishinda wakina Babu Owino tutaingilia. Lakini Kamau wa Kisumu alienda huko, Mr. Speaker, akiwa na stress. Speaker, mimi kama Urieti Bim, Kamau ni ndugu yangu. Na Karen Nyamu alikula chips dasani moja huko. Nyamu alikula chips dasani moja huko, akakuja na mavijana wakanunua, walikula bill ya almost 100,000. Kwa sababu ile Chef and Lodge ya Kamau wa Kisumu ni hoteli kubwa na ndio inaanza saa hii. So sisi tunasema ya kwamba Karen Nyamu, unajua ulikula samaki mbichi iko hapo, ulikula omena iko hapo, ulikula kebs iko hapo. So sisi tunataka kusema lipa Kamau wa Kisumu pesa yake. Tunataka maviongozi wenye wana promote, sio wenye wana destroy. So Kamau utalipwa. Kama hajakulipa funga tukuje tupige siasa tena. Ndio hiyo. So speaker, nikimalizia tunaenda Machakos, Mr. Speaker. One time tunaenda Machakos, Mr. Speaker. Na sisi tutapreach mambo ya one term hadi mwisho. Na pale sisi tutaambia Kalonzo Musyoka, kama hawezi ungana na ama vijana, then yeye angalie venye ataangalia. Sisi tunataka maviongozi wenye wana coordinate na mavijana.
Unaona James Orengo aliona important ya mavijana na maactivist. Sasa hii hakuna mahali anaweza enda na tubaki. Nikibaki jua tu niko na maishu zangu. So tutaenda Soweto, sio Soweto. Huko inaitwa aje? Machakos. Team Linda Mwananchi tunaenda. Mambo ya Ebola tumekataa engineer. Kama umenona umejua uko na Ebola tutashughulika naye. Asante Mr. Speaker.
Mimi nataka niongee mambo ya Ebola hapa Jacaranda. Mimi naongea kwa niaba ya serikali. Wazungu, William Samoei Ruto, au wazungu walibeba corona wakaleta Kenya. Watu wakakufa, wakaleta dawa yao wakauza. Sasa hivi wamekuwa tajiri, juu watu wamekufa Kenya juu ya dawa yao. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi kama support wako Jacaranda, sitakubali, sita support mambo ya Ebola ikuje watu Kenya. Lazima hii Ebola yao wapeleke huko Kongo, si Kenya. Hatuwezi kubali my friend, hizo gonjwa inatengenezwa kuua Wakenya, kuleta pesa wapate pesa yao warudi nao kwao. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hao wazungu wametubeba ufala miaka mingi. Ebola peleka huko Amerika huko, si hapa. So mimi nikimaliza Mr. Speaker. Mr. Speaker, lazima niongee hii kitu ambayo hawajaongea hapa. Hii mambo ya Babu Owino. Mimi nataka nikwambie Babu Owino, mambo ya gavana wa Nairobi, watu wasipende wapende, lazima ukuwe gavana wa Nairobi. Hata kama itakuwa ngumu zaidi, mimi nitafanya juu chini, chini na juu, lazima ukuwe gavana. Hao wote wamesema na wewe ni wakora wote. Thank you very much. Mada ambayo ililetwa hapa na Oria, mimi niliwitness huyu mama ambayo ni women rep, anataka women rep hapa 2027. Anaitwa Karen Nyamu. Mimi ndio nilishika Karen Nyamu kutoka pale kwa hospitali na mkono, tulikuwa na Kamau, tukaenda kwa Kamau. Alinunua chakula akapea watu, akanunua soda mpaka akaenda mpaka na chupa za soda. Hakulipa pesa, aliambia Kamau amtumie message namba yake na namba yangu ndiye atume pesa. Hakutuma mpaka leo. So mimi nataka niambie kama hao ndio viongozi ambao mnataka kuja kuchagua Nairobi, my friend, mtatembea bila suruali. Haki ya Mungu. Kama hao ndio viongozi mnataka kuchagua Nairobi, anakuja kuwadanganya hapa ati women rep. My friend, my friend, mtakufa njaa. Mtaporwa kama kitu ingine. Karen Nyamu, mambo yako na Nairobi Women Rep cancel. Wewe ni mwizi, wewe ni thug, hata kuchagua Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mama moja ambaye anasema ukweli. Ni Tabitha Mutinda. Mutinda ndio women rep ambaye tukuja kuchagua Nairobi hii. Hiyo jinga hiyo ipate kabisa ndio maana huko si hapa. So mimi nasema hivi, mimi nasema hapa lazima sisi kama viongozi, sisi kama watu wa Jacaranda lazima tusimame na ukweli na wale leaders ambao inafanya nini? Inasimama na watu. Yeah. Haitakuwa one term ama two term. Bora ufanyie wananchi ambao kitu ambao wanataka. Usikue sasa kama ni mtu ambaye ni mdogo sana, anajaribu maisha. Amefungua biashara juzi. Wewe umeshakuja unaiba chapati, mandazi, soda unaenda nayo.
Hiyo video ni ya Luseno. Hiyo
Wewe Karen Nyamu, kama haijafika asubuhi, patia Kamau pesa yake 25,000 na utumie yangu ngiri 10 tumalizane. Kama la sivyo utakufa hapo. Hatuwezi kubembeleza. Mimi niko kwa serikali vile kwa serikali, usiniletee. Kwani wewe ni nani? Lazima ulipe hiyo pesa, upende usipende. Kama huwezi, utajua hujui. Ya mwisho, nataka niongee mambo ya corona.
Ebola, Ebola.